Sio dokta, mimi nitaonekana mwiba baadhi ya watu. Usikichawe, yaani nipoteze muda wa kumjibu mtu wa namna hii. Oh, kuna watu walikuja kwangu hawakupata nini. Sasa lazima unapokwenda kwa mtu hajafanikiwa, ulikuwa katika hatua gani, ulitumia dawa muda gani, ulipima nini? Lazima uwaeleze watu wakuelewe. Sio unaandika andika vitu vya usuto usuto, watu wenye akili safi hawezi kuelewa, watakushangaa tu. Kwa hiyo si hamaki wala sichokozeki wala sipotezi wakati wangu, kwa sababu najiamini nimeweza. Na klipu hii sasa hivi nitaituma YouTube, nitaituma kwenye mitandao ya kijamii yote, na kwenye ile group letu nitatuma ili bwana mkubwa yule aone kuwa T.R.Msigwa si vile anavyofikiria, na nimwalike profesa yoyote, daktari yoyote, wakati wowote, meza moja, tuone kipi ambacho hakiwezekani. Tiba asili ni jawabu, suluhisho. Na wala sijaomba msaada, na sintoomba msaada kwa mtu yeye akusambaza. Mimi najua ninachokifanya na najua wapi naelekea. Kwa hiyo usio fulani amsaidie, mimi sijaomba msaada kwa mtu yoyote, na marafiki mabilionia kweli, matajiri, hata mmoja sijaambia bwana una habari tuingie mkataba au tufanye na kampuni fulani asambaze atangaze, haitotokea. Mimi najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi nakwenda, na kwa uwezo wa Mungu nitafika sehemu ninapotaka nifike na kwa salama kabisa. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka zaidi. Nimeona niyaseme haya si kwa kumjibu mtu fulani au kubeza jitihada za mtu fulani. Nimeona niyaseme haya naweza akawa msaada kwa baadhi ya watu, na wasifikirie kama walivyokuwa wanafikiria T.R.Msigwa yuko hivyo. Hapana hata kidogo. Na hata nikituma kitu utaka kuona tu baadhi ya watu akili zao, upeo wao, mihemko yao, busara zao, ndio maana hutuma kitu fulani. Sasa nitatuma kuonesha ili weje. Haiwezekani, hatuwezi kutoa siri ya mtu mpaka pale tunapokubaliana. Juzi juzi walikuja watu wa ITV kuniomba nitoe ushuhuda ambao nilieleza mtu, lakini naambia mimi sishawishiki na kurusha ushuhuda huu. Katumia dawa fulani miaka 14, wamembadilishia dawa mara 4, hata kilo moja haikuzidi. Tumempa dawa asili na kirutubisho, ndani ya miezi mitatu ameongezeka kilo 59. Sasa kipi kwa T.R.Msigwa si vile anavyofikiria, na nimwalike profesa yoyote, daktari yoyote, wakati wowote, meza moja, tuone kipi ambacho hakiwezekani. Tiba asili ni jawabu, suluhisho. Na wala sijaomba msaada, na sintoomba msaada kwa mtu yeye akusambaza. Mimi najua ninachokifanya na najua wapi naelekea. Kwa hiyo usio fulani amsaidie, mimi sijaomba msaada kwa mtu yoyote, na marafiki mabilionia kweli, matajiri, hata mmoja sijaambia bwana una habari tuingie mkataba au tufanye na kampuni fulani asambaze atangaze, haitotokea. Mimi najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi nakwenda, na kwa uwezo wa Mungu nitafika sehemu ninapotaka nifike na kwa salama kabisa. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka zaidi. Nimeona niyaseme haya si kwa kumjibu mtu fulani au kubeza jitihada za mtu fulani. Nimeona niyaseme haya naweza akawa msaada kwa baadhi ya watu, na wasifikirie kama walivyokuwa wanafikiria T.R.Msigwa yuko hivyo. Hapana hata kidogo. Na hata nikituma kitu utaka kuona tu baadhi ya watu akili zao, upeo wao, mihemko yao, busara zao, ndio maana hutuma kitu fulani. Sasa nitatuma kuonesha ili weje. Haiwezekani, hatuwezi kutoa siri ya mtu mpaka pale tunapokubaliana. Juzi juzi walikuja watu wa ITV kuniomba nitoe ushuhuda ambao nilieleza mtu, lakini naambia mimi sishawishiki na kurusha ushuhuda huu. Katumia dawa fulani miaka 14, wamembadilishia dawa mara 4, hata kilo moja haikuzidi. Tumempa dawa asili na kirutubisho, ndani ya miezi mitatu ameongezeka kilo 59. Sasa kipi bora? Ipi dawa bora? Aliyotumia dawa kwa miaka 10 na kadhaa haikuongezeka hata kilo moja, katumia dawa asili ambayo imesajiliwa na mamlaka husika na kirutubisho ambacho ni salama, Kimethibitishwa hakina hata sumkuvu, kapata kilo 59, na ukipima ndani ya dakika 20 mstari hauoneshi kuwa ni positive. Na ushahidi huo wote tunao, tuna rekodi kila hatua. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu kusema nitaendelea kuipigania tiba asili, nitaendelea kuiheshimu kwa sababu imenifanya nikutane na watu wakubwa duniani ambao ni uwezo mpana zaidi kuliko taaluma nyingine yoyote. Kwa hiyo nitaendelea kuheshimu na kuithamini na nitaendelea kuita yoyote anayetaka kukaa mezani ni.